James leo umependeza mwanangu ujue. Hiyo mikanda mwanangu, yani ile kama unaenda kugombea ubunge mwanangu.
Mambo yetu haya.
Una muonekano yani.
Sema nini mwanangu? Unajua mimi role model wangu mimi.
Role model wako.
Role model MJ.
Alafu mwanangu umekosa kile kikofia cha hivi. Kile kikofia kile cha juu kile ambacho anang'ataga afu anafanya hivi kile.
Cha juu kile chekundu chekundu kile.
Oh mwanangu so poa. Yaani umewaka mwanangu James. Mwanangu yani.
Kawaida tu mwanangu, si unajua watoto wa mjini lazima kidogo tu tudamshi tubadilishe muonekano, si unajua?
Amini mwanangu.
Sema nini mwanangu?
Niambie.
Mimi na shida kidogo nataka unisaidie.
Wewe ndugu yangu James kitambo ujue mwanangu. Yaani hizi maisha yetu si kitambo kweli mwanangu.
Wewe mwanangu wa faida.
Wewe niambie kichangu.
Kwa hiyo hapo mwanangu, kesho shemeji yako anakuja.
Toka mkoa au?
Hapana, pande kati hapo Kinondoni.
Juu mjini Kinondoni hapa. Kinondoni tu hapa.
Anatoka Kinondoni anakuja. Sasa shida yangu ni nataka unisaidie geto. Ndio maana nikaamua ngoja nikutafute mapema ili niweze kuandaa mikakati vizuri nini ili akija.
Lazima. James.
Sasa naelewa mwanangu, kwa nikaamua ngoja nijikoki.
Niambie mwanangu. Yaani
Kwa nikasema kama vipi mwanangu, mimi nataka unisaidie geto tu kwa siku ya kesho tu. Ili ukinipa geto siku ya kesho ili niweze kumtendea haki shemeji yako.
Sikia ngwambie mwanangu James. Wewe mwanangu, rafiki yangu kitambo yani. Afu tushasaidiana mambo kibao sana mwanangu. Ila sema mimi hapo si unajua mwenyewe bado mimi naishi maisha ya nyumbani ujue. Afu ile mibi mkubwa yani kimazingira siku hizi zile safari safari zake hatoki yani. Yaani hapo bi mkubwa anakunja yani miausho yani si unajua. Juzi tu hapa kaja nani mwanangu nani yule pale kaingia na demu wake pale. Yaani kile kitendo anatoka tu anakutana na bi mkubwa. Oh, bi mkubwa akamcharazia anavyokuambia akamcharazia. Sasa ukamu yani mwanangu mazingira haya kukuta tena kama mwanangu wewe hapo. Sio kweli mwanangu. Kwa mimi mazingira yangu kipengele mwanangu.
Kwa hiyo mwanangu staili kama hapo nimefeli yani.
Mwanangu umefeli. Da, sijui hata nikusaidieje.
Sasa hapa nikisema nigairishe udem tena mwanangu, unajua mademu wenyewe kwa hapa sasa hivi kuwabahatisha.
Au ukamu mwanangu, lakini da.
Sana nafikiri hapa.
Guest vipi?
Mwanangu bei cheche, si unajua mwanangu mfukoni siko vizuri afu namtegemea huyo shemeji yako.
Mwanangu umefeli.
Okay sawa. Sema nini?
Yeah.
Kama vipi ngoja nikajibu kuongea na Stani.
Stani. Okay. Oa, yani kama ulikuwa kwenye akili yangu. Sema nini mwanangu? Stani mwenyewe baridi mwanangu. Yaani Stani ule pale fresh, yani pale mtani kwake mwenyewe unaona mazingira yani ile, yani fresh yani. Wewe baridi mwanangu. Wewe nenda kamjaribu mshikaji nini itakavyokuwa, tapangana mwanangu. Oa wewe James.
Sema mule mule, si unaelewa kwa gazeti hizi.
Mzee wa kupasua.
Yani
Inacho.
kama basi.
Inacho. Hatari baba yangu. Oa baridi mwanangu.
Basi dua mwanangu.
Mimi bado nipo hapa nasikiliza sikilizia mambo fulani.
Basi ngoja kama vipi niende kule afu tuwasiliane.
Hamna noma mwanangu.
Imeisha hiyo mwanangu.
Mzee wa kuachia.
Sawa.
Mwanangu. Mwanangu basi mambo yake ile kakala kakala kigiri kakala. Wake za watu.
Sema ndugu yangu wewe utakufa maskini kwenye dunia hii. Yaani usipobadilika na kauli zako, jiandae kuunyenyekea umaskini. Sisi tunaelewana mzee?
Alafu maisha sasa hivi yamebadilika ndugu yangu. Yaani sikufichi. Kama unaona kabisa ni ile uelewelewi yani kwenye masuala ya hivi. Yaani bora kamate mtu tu ambaye yuko keshaekwa ndani. Wale wanajua vitu vingi. Mwambie huyu
Afu nini boy? Mifano mbona iko wazi mzee? Yaani hujui kusoma hata picha uioni. Hebu mcheki Kevi ule. Alivyokuwa na mama nani ule, mama nani ule, Mama Shadia.
Mama Shamsa, Mama Shadia, Mama Shadia. Kwani haoni huyu?
Kevi alikuwa maisha yake yalikuwa safi, yani mzee ana damshi, ana Snapchat, ana refresh mind. Yani akitoka kule unaona kweli Kevi katoka. Muangalie sasa hivi alivyochoka.
Hapana, mnajidanganya sana nyie watu wawili.
Yaani mwanangu yani wewe ile.
Hivi unamuelewa huyo?
Muojwa uojwa,
Yaani mimi nikwambie kitu. Hiyo serikali yenyewe ya jamhuri inayotuongoza haiajiri watu ambao sio wazoefu.
au sio?
Sasa wewe unaendaje kuoaje? Yaani bora uwe na mke wa mtu aachike kwenye ndoa yake uoe. Utakuwa umeajiri mtu mzoefu.
Yaani hicho kitu ni kweli kwa sababu gani? Mke wa mtu ana experience. Mke wa mtu anajua kuhandle. Mke wa mtu anajua mapenzi, anajua mwanaume anataka nini. Kwa hiyo ukiwa na mke wa mtu, brother, wewe utajiri unao. Yaani mafanikio ni chap chap kwa sababu mwanamke wa Kwanza wake za watu wanazingatia.
Hapo wenyewe mwanangu anasimamia vitu vingapi? Utafute hela. Utafute hela tumbo lako. Lakini ukiwa na mke wa mtu, muda wa kula umeitwa unaenda unakula. Yaani muda wa baba mwenye nyumba katoka unaitwa unaenda kulala unajiachia burudani wewe tu.
Simple tu, si nguo. Yaani kwenye mambo sio ya vichache chenchi hivi, sijui kukununulia pamba, macheni nini makali wanazingatia. Lakini mkute demu mwingine ambaye si BK hakununulii nguo wala hakununulii cheni. Kwa sababu anataka kila kitu umpe yeye. Lakini mke wa mtu anaga hizo.
Ipo siku tutasikia tu kati ya wewe au wewe, mmoja wapo kaocho.
Ila wewe mwanangu ukiendelea kubaki na mawazo yako kipumbavu pumbavu, sijui muosha uoshwa, sijui muoshwa uosha, wewe utabaki hivyo hivyo. Alafu utakuja kushangaa watu hapa tunatoka na ndio ile ile.
Afa kabaki hapa. Utakuja
Mimi sasa hivi
Mnajidanganya.
kufa maskini ndugu yangu.
nikaanze kutafuta hela kwangu.
Sawa,
Haipingwi hiyo mzee baba.
itapingwa.
Dua hiyo, dua hiyo. Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi nadhani ratiba haijabadilika, ratiba iko vile vile. Kwa hiyo cha msingi wewe kesho jiandae. Yani ndio nakwambia hivi, nisikilize kitu kimoja kwamba ratiba haijabadilika, ratiba iko vile vile. Kwa hiyo wewe cha kupasa nitakuwa kesho ujiandae tu ili uweze kuja. Hapana, siwezi. Unajua siwezi kubadilisha ratiba kwa sababu mwenyewe pia nimekumisi, ni siku kadhaa sijakuona. Kwa hiyo ratiba haijabadilika, kifupi ratiba iko vile vile. Wewe cha msingi jiandae kesho mapema, mimi huku nishaweka sawa kila kitu. Kwa hiyo nakutegemea sana, nakutegemea maana na hamna wewe. Kwa hiyo ya iko hivyo. Kwa hiyo kesho saa ngapi utakuja? Usichelewe basi, mbona mbali huko. Okay basi sawa, mimi nitakusubiria. Haya poa, kesho. Ah, kiongozi.
Ah, mzee baba.
Sasa kama kawaida.
Niambie shwaje?
Sasa Mungu anasaidia.
Fresh.
Ah, kwanza niseme kama bahati.
Naona ile?
Maana mwanangu nikasema ni hapa nimetoka kwa Kedi pale kumpanga kuhusiana na mageto, lakini kaliza mazingira ya kwao kidogo sio rafiki.
Sio poa.
Sasa nikakaa chini nikaskuti, nikaona mwanangu sintanie. Kwa nini sina kwa mwanangu Stani, mwanangu wa faida ambaye najua kabisa hawezi akanipinga kwa lolote. Kwa mwanangu nilikuwa naomba tu kwa kesho tu niweze kuniazima geto.
Mchumba yeye anakuja.
Mchumba anakuja kesho hiyo.
Imeisha hiyo mwanangu.
Lazima nimtendee haki shemeji yako. Sasa nitafanyeje sana maskini na geto penye mazingira yake kidogo sio rafiki. Da, sijui hata nini nikwambiaje tu ila kwa hiyo dua mwanangu.
Fresh mwanangu, usiwaze wala nini. Mzuka sana.
Da, basi mwanangu mimi nashukuru sana mwanangu.
Mapema tu kesho mwanangu wewe.
Maana hapa nataka kesho shemeji yako nimtendee haki. Yaani kali anachukua. Mwanangu kesho.
Mzuka sana mwanangu.
Imeisha hiyo mwanangu.
Baridi.
Basi fanya hivyo mwanangu.
Mapema tu mwanangu.
Ah, poa poa.
Poa poa.
Zamani mwanangu.
Da, oa mwanangu mbona hai kama hivyo? Eh?
Mwanangu, unaambiwa mambo ni shamti shamti.
Eh?
Mambo ni shati shati.
Amini.
Kwa hapo mwanangu nachomshukuru Mungu, mchongo wa geto nimefanikisha.
Mimi nilikwambia yule mwenyewe mwenetu, afu kimazingira hawezi kukukataa, najua tunavyoishi ujue.
Hapo mwanangu kuhusu geto siwazi te.
Wazi.
Siwezi tena, jamaa kanitunuku kakunjwa nafsi, kaniambia geto nishindwe mimi tu.
Amini.
Hajakunja wala chanini, kakunjwa nafsi.
Yule mtu.
Yani kweli. Sasa hapa na kipengele kimoja nataka unisaidie.
Yeah. Kitu gani tena mwanangu?
Mimi nataka kidogo ile booster ile. Kuna ile wanaita nini ile ya kuongeza nguvu ile.
Yaani mwanangu hujakosea, umeenda mule mule. Kutokana na nini yani hapo?
Mazingira yote mimi kwangu fresh, machaka, matobo yote mazingira yao yanapatikana, sijui kiboko cha Paulina, sijui Mwanakalinga, sijui Mkongo, sijui Vumbira nini. Oya zote zinapatikana mwanangu. Yaani hapo wewe tu kasoro wewe tu.
Kwa hiyo mwanangu, uhakika.
Yaani mazingira hapo wewe, sio mimi.
Nisiwe na wasiwasi.
Yaani hapo cha 2000 wewe, cha 3000 wewe, ila hicho cha 5000 mwanangu. Ah, baba yangu kesi. Mwanakalinga.
Basi mwanangu, mimi hiyo imeisha. Mimi hapa napiga cha buku tano kabisa. Yaani nataka akija, yaani mpaka atakapoenda huko anihadisie, hata kama tukiachana na mimi, akaelezee kwa wanaume wengine kwamba nilikuwaga na mtu.
Hata hapo mwanangu haina haja ya kupoteza muda. Mguu wako, mguu wangu, kutoka na mwana mwenyewe yani. Mida hii uaga ndo mida yake ile, sema na mambo kibao hapo wenyewe anaweza akatoka nini afu tukaja kumuingilia tukamkosa. Yaani hapa haina kungaza, haina kufanyaje, kutoka mwenyewe mguu wangu ulikuwa huko huko. Hapa tutoke tuunge tufuate mazingira. Ah, baridi mwanangu.
Room ipo vizuri. Boy, mwanangu room iko vizuri. Nguo hii hapa. Ila ukimaliza ile fresh nini nicheki kwa simu.
Tangazo umetisha.
Utanicheki kwa phone. Au vipi?
Tangazo umetisha.
Mzuka sana.
Basi bro.
Pamoja.
Brother.
Yes sir.
Binafsi nitakuwa mchoyo wa fadhila endapo nisipo kushukuru kwa kile ulichonifanyia.
Haina shida.
Ya, nadhani kwa upande wako unaweza kuona ni kidogo, lakini kwangu mimi umenifanyia kitu kikubwa sana. Kiukweli umenisaidia, umenistiri, lakini pia umesababisha yule mwanamke akaniona na mimi ni mtu mbele ya umati wa watu. Maana hakutegemea kabisa kwamba angeweza kuikuta hali ile. Lakini pia amekisifia chumba chako kwamba ni kizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba usinichoke.
Haina shida. Fresh.
Maana ujana nao leo nimefanya hivi, kesho naweza kata nikapata short time, nikaja nikakuomba. Kwa hiyo usichoke kwamba jamaa kashazoea hivi na hivi, tusaidiane. Si unajua ujana.
Haina shida mwanangu.
Ila kiufupi nashukuru sana ndugu yangu.
Akijaribika kitu mzee baba. Ila mzee baba mchumba anaonekana kama ni mtu mzima, sio mke wa mtu kweli yule.